Swala la ardhi limekuwa tatizo sugu katika sehemu mbalimbali humu nchini, hali ambayo husababisha mamilioni ya watu kukosa makao na wengine kufurushwa, hivyo basi kusababisha kuachwa katika njia panda. Hali hiyo inashuhudiwa katika kijiji cha Tsunza, gatuzi dogo la Kinango, kaunti ya Kwale, ambapo mamilioni ya wakazi hulazimika kuandamana kila uchao, swala linaloaminika kutafuta suluhu kwa kuondolewa katika makao yao. Wakiongozwa na Mwero Swalehe pamoja na Juma Katilo,
Ni barabara tufunga, na ndio maana tukaona ambao unafunga kovugula kama Fujita wataruka waende huko, labda kule wamelipa.
Na ndio maana
Sasa imagine hii plot imelipwa, hii haijalipwa kwa nini? Next ile pale ishalipwa, hii haitaki kulipwa, kuna shida gani? Sijui kulipwa, shida iko wapi? Na kama ni vitu tumeshapeleka mpaka, maanake hiyo huwezi
wakazi hao wamesitisha ujenzi wa barabara ya Dongokundu inayoendelezwa na halmashauri ya barabara nchini KENHA kwa kile walichokitaja kuwa hawajalipwa fidia, hivyo basi mpaka walipwe.
ikiisha mpaka saa 2 ndio tana wewe mpaka siku zamba nini unaona sambi kusema kuna issue na kuna issue sio labda pesa imefungwa, labda nini kitu ieleweke.
Aidha, wakazi hao wameshikilia msimamo wa kwamba hakutakuwa na shughuli za ujenzi huo mpaka tatizo hilo la kulipwa fidia litatuliwe.
Ulete hizo barua kwamba hii kitu imefungwa kana tikiti
Umwalokeshe ndo shida zosi mumanye ndo disi
Ama mpigire simu ye DC agombe na yuno.
hata kasiga simu gago talia amwe tu kana tikiti ya kuja tazamba chikone dima bea kafugula sabi undapanda motisha kidogo undare.
amanye nasikira sambi vino sambi chifu sino chika kwako unamba uwe kwa disi uchuya uchuya sino unabaki vivi tu tanjire vavina kusira kisira ende.
Kulingana na naibu chifu katika eneo hilo ambaye alikuja kwa niaba ya DC, amewaomba wananchi hao kufungua njia hiyo sambamba na kuenda katika ofisi za ardhi ili kuwasilisha malalamishi yao, jambo alilolitaja kuwa suluhisho ya kulipwa fidia hiyo.
Tuambie ni lini tutaenda kwa tutapata wale wawakilishi, mpigie DC mwambie hapa na siku fulani wale wahusika wataleta zile documents na wakuelezee zile shida zao wako nazo, alafu tutapata suluhisho.
Kwa upande wake, Saidi Shaban ambaye ni mwanakandarasi katika sehemu hiyo akiwa ameiongoza Fujita ameunga mkono kauli ya naibu chifu pamoja na uamuzi kutoka kwa DC ya kwamba wakazi hao waweze kuchagua kiongozi wao ili awasimamie na kupeleka malalamishi hayo, jambo ambalo litawapa mwelekeo wakazi hao ili kutafuta huduma ya aji.
Tunasema hivi ni kwamba kulingana na DCC hii issue imefikia maofisi sawa, na yeye kama DCC amechukua hatua ya kumtuma chief kwamba lazima watu wakae kwa meza, kwa sababu issue ya pesa, ukiona pesa haingii lazima kuna mahali imefungika, unaelewa? Sasa wataka kujua katika hiyo process, angalie ni side yenu ama ni wapi, unaelewa? Hiyo ndio kitu muhimu.
Sasa unaona hapo ndo sitaki kupasikia. Mimi nina haki, wewe una haki, si ndio? Wewe huwezi kanyaga haki yangu. Kwa hivyo haki yangu ni ifanye nini? Pate. Kama wewe yako unaona ina shida, basi ni wewe, lakini haki yangu ifanye nini?
Nasema kwa sababu ya hiyo haki yako, ngoja ndio tunasema, kwa sababu unajua ingekuwa ni karatasi jina yako peke yako, unaona hiyo inaeleweka ni wewe, lakini sasa una mwenzako, unaelewa?
Ipatikane. Mbona unasema kuna issue? Na kama kuna hiyo issue sieleweke.
Sasa issue inawekwa kwa meza, ibainishwe. Kama issue ni yule mwenzako ndo ana shida, amesema pia kama kuna uwezekano utolewe fatwa hapo katikati, idili na wewe kivyako, unaelewa? Yeye mwenyewe pengine yeye ameridhika, si haitakuwa, unaelewa? Lakini haiwezi pitishwa tukiwa tumefunga na tukakangagari hapa. Lazima kuna process, kwa sababu lazima itafute maneno, ujumbe wa showpate, unaelewa? Lakini swala lazima watu wakae kwa meza, unaelewa? Kila mtu aonyeshe stakabadhi zake, ijulikane shida iko wapi.
Nikiripotia katika kijiji cha Tsunza, eneo bunge la Kinango, kaunti ya Kwale, mimi ni Mwinyi Mbaruk na mwelekezi wa video ama mpiga picha akiwa ni Mambo Mgandi Andrew, kwa jina la kazi akijulikana kama Mwepesi. Asante kwa muda wako.